Nimeona, mimi nimekuwa mchungaji miaka 9. Nimeona wazee wote ambao wanapenda kuonekana, mimi nimefanya, mimi nimefanya, mimi nimefanya, wanatuvuruga, wanatuvuruga, wanatuvuruga. Wakiondoka kuna kitu wamefanya. Ni mavita tu. Ni bunduki anaingia mpaka anatoka. Alafu nimeona kuna wale ukiwachagua wanakataa. Wanasema mimi jamani, mimi mchungaji kweli sitaki, mnambembeleza anaingia. Kidogo mchungaji tunataka tufanye hivi. Mashauriano. Anatanguliza watu wengine, anaambia fanya fanya, kitu kinafanyika, kinafanyika, kinafanyika. Mpaka anaondoka. Tunataka muone amejitutumua hapo, lakini anaondoka jengo linafikia kwenye finishing. Anaondoka sijui kwa yeye amenunua vyombo. Anaondoka sijui idara hii imefanya hii. Kwa nini hakujifanya bwana katika mtaa wake? The same kwa mchungaji, mwinjilisti, mtu yote anapenda kukaa hivi. Mimi ndo kidume. Oh, hakuna kitu unafanya. Hakuna kitu utakaofanya. Kwa nini? Ni kanuni ya Mungu. Ajikwezaye atashushwa. Ajinyenyekezaye. Tweka tu hivi, shauri mambo yaende. Acha Yesu atukuzwe. Acha Mungu atukuzwe. Acha Mungu ainuliwe. Jina la Bwana linapotajwa, na wewe kuna baraka utazipata ambazo watu wanaweza wasielewe, lakini maisha yako yatakuwa na utukufu. Haleluya. Usitake jengo likiisha waseme mwenyekiti wetu wa majengo, mwenyekiti wetu. Achana na hiyo kitu. Acha Mungu atajwe. Usitake jengo likaisha, acha anataka jina lake litaje, acha ataje jina lake. Haleluya. Hivyo hivyo ukiweza kunyenyekea ukamwacha Yesu atukuzwe. Yesu akubali kutukuzwa mwenyewe, anakuweka na wewe pale juu, watu wanakuona. Haleluya. Maisha ni simple. Alimwambia yule Musa, utazeka, utakonda, utapata pressure. Kisa unataka uonekane mimi ndo nawaamua watu. Mimi ndo mwenyekiti wa jumuiya hapa. Unagonga na meza, na ile meza ya jumuiya unajua kabisa ni ile ya plastiki, unaweza ukaipasua. Lakini tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu, lakini werevu kama nyoka. Maana ule utaratibu mchungaji alioweka, hakuna kubatiza kama ufanye 1 2 3. Utaratibu unasimamiwa. Lakini bila kiburi. Kwa sauti tu ya upole unamwambia mama, hapa nakwambia sikuandiki. Huku unamchekea na umwandiki. Haleluya. Ndugu zangu, tusijifanye mabwana. Rafiki zangu, huu uzee tuliopewa tumepewa na Mungu. Uongozi huu tumepewa na Mungu. Tubebe kwa unyenyekevu. Usitake kuonekana. Alafu usitake masifa, sifa ya kibinadamu haya. Kusifiwa ni raha, yani mtu akikusifiwa unajisikia raha. Uongo kweli? Hata mimi napenda kusifiwa. Mtu akinisifia najisikia raha. Lakini hizi sifa za wanadamu wanaweza kukusifia hapa mwezi mmoja, hiyo miezi inayofuata ila wakakuchukulia tu kawaida, wakakudharau dharau, lakini mbingu zikakukubali. Ule utukufu wa Mungu unakuwa ni mdogo, unaenda taratibu, ukikua, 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 na wewe una amani. Kwa viongozi, tusitafute sifa, tumpe Mungu sifa. Haleluya. Tanguliza wengine, tanguliza wengine, tanguliza wengine kabisa, wengine kabisa, wape. Ile pia inazidi kutengeneza heshima yako. Usitake kuonekana kitu ni wewe umefanya. Hamasisha, weka bidii. Watu wana macho eti. Bwana apewe sifa. Yaani mimi naweza nikajivuna hapa, lakini watu wana macho, wanajua ni nini kinafanikisha usharika wa mchungaji Tarimo. Kama ni mtu mwingine yuko pale anafanikisha, watu wanajua. Huhitaji kujitangaza. Bwana apewe sifa. Acha Bwana akutangaze. Simama kwenye nafasi yako rafiki yangu.